Haleluya. Mimi naomba tuende kuomba. Nilisema leo nitafundisha kifupi sana. Sio kila mtu. Sijui huku tumefika wapi. Lakini ninachotaka Mungu awasaidie. Na muombee wachungaji wenu. Muombee nani? Watumishi. Ombeeni kanisa, ombeeni wa viongozi wa dini. Ombea huyo askofu, ombea huyo prophet, ombea huyo prophetess, ombea huyo mwinjilisti. Pray for them. Sababu sio mapenzi ya Mungu aone watumishi wake wanaanguka ovyo ovyo kwenye dhambi ya uzinzi. Na watumishi, kaeni karibu na wake zenu. Ninyi mtakao kwenda kunisikiliza kwenye YouTube, mkae karibu na wake zenu, mkae karibu na waume zenu. Ukitoka kwa mke wako unaingia kwenye hilo tatizo. Ukitoka kwa mke wako, mume wako unaingia kwenye hilo tatizo. Wengine matatizo tunajitakia wenyewe. Wewe uko kanisani, alafu mke wako unamweka mbali. Alafu ndio check sasa, check, njoo hapa wewe. Njoo Claudia, njoo. Njoo wewe hapa. Hizo nywele, njoo. Njoo hapa. Nywele zimekaa vizuri hizo. Mwingine aje, njoo hapa wote mje hapa. Njoo Claudia, njoo wewe Pendo, njoo hapa. Alafu mwingine ambaye anaeleweka vizuri hapa. Huyo ngoja kwanza. Wanatosha. Hawa wawili hawatosha. Njoo na wewe hapa. Rose njoo. Mama Matoo njoo. Hizo nywele nimezipenda. Hii ni kwa watumishi tu. Hawa kaeni hivi. Hawa ndio wamemzunguka mama nani? Sogea wewe njoo. Hawa ndio wamemzunguka nani? Mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi akigeuka akifanya fanya hivi. Acha kabisa. Mchungaji kiongozi akigeuka hivi. Hiyo tabasamu. Akigeuka hivi. Hey. Akigeuka hivi. Mama mchungaji njoo. Wewe simama, usimame getini kule mbali. Simama kule. Kwa mimi nikigeuka haya ndio maua yangu yani. Haya ndio, wewe simama kwa hapa. Haya ndio maua ya mchungaji. Hivi mchungaji huyu. Sasa tunapanga mipango ile semina ya kina mama tuitishe dede. Wewe vijana ile semina dede. Ndio watu wangu wewe nini sasa kwa? Ulete watu kwenye maombi. Wewe haya twende kwenye maombi. Tuko kwenye maombi. Mama mchungaji yuko wapi? Hayupo. Twende tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Wimbo unaosema ainuliwe. Ainuliwe. Hivi utakuwa salama? Kumbe inachotakiwa nyinyi wachungaji, njoo hapa. Haya, wewe waite hao, waambie njooni, njooni kutuonana na mchungaji, mchungaji huko. Haya, wapange pange sasa, wewe ndio uko busy hapo. Mke wangu, nipe taarifa sasa, mtaka kufanya nini?
Tuna maombi.
Haleluya.
Tunaombea huduma.
Ndio umekuja na wakina mama eh? Sawa. Sasa hapo baba mchungaji unakuwa uko salama. Yaani uwezekano wa kuwa salama upo. Umeelewa? Kwa sababu mama mchungaji yuko katikati yao. Sasa tatizo lenu nyinyi, mama hayupo, umezungukwa na hawa white. Hapa kuna sampuli zote hapa. Hii ndefu, mimi mfupi kidogo. Alafu nywele za ukweli yani. Alafu huyu hapa sijui hata kabila gani. Huyu naye check. Sasa hapa mama mchungaji ndo ana kipilipili kimetulia ti. Hivi utakuwa salama mchungaji kweli? Yaani mama mchungaji nywele hazieleweki. Njoo kama huyu hapa, njoo hapa. Njoo. Yaani mama Yesu wangu. Njoo hapa mama mchungaji. Sasa huyu ndio mama mchungaji. Hivi ukikompea hizi nywele hizi za mama mchungaji. Kamvuruge kichaa. Zetu kamvuruge kichwa. Alafu cheki hizi nywele zilivyojipanga. Cheki hizi hapa. Simameni hapa hivi. Simama hapa hivi. Wote simama. Simama mama atoe vumilia huko darasani hapa. Simama, simama hivi. Sasa mama mchungaji simama katikati. Huyu ndio mama mchungaji. Kweli. Cheki hapa inaitwa nini? Kampige misumari. Hii hapa mmalize kabisa. Hii mlaze kwa nyuma. Mlaze kwa nyuma, mvuruge nyuma. Hii kitimtimu style. Sasa ukienda kwa mama mchungaji, hivi kweli atakuwa salama mchungaji hapa? Anaanzaje kwa salama mchungaji? Sasa nimepita hapa nikicheki, kwanza nywele ngumu. Hizi hata uzichane. Inabidi uzichane zikiwa na sabuni. Alafu mchungaji kazungukwa sasa, check. Mkanda umekaa hivi. Cheki mikanda ilivyotulia.
Mimi nakwambia tunahitaji kuombea watumishi wa Mungu. Naomba mkakae wapenzi wangu, nawapenda sana. Ulichoona jana, lete mic. Sasa andaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kwenye maombi. Wachungaji tunakaza sana. Mchungaji, kaa karibu na mke wako, kaa karibu na mume wako, usimwache. Bennett, mimi namshukuru sana huyu mama, yuko hivi. Hapa nikikaa hata saa 6 yupo. Aeni, atakachofanya ataenda kulala kwenye gari pale huku anatazama huku. Sasa mume wangu asije akapitiwa hapa. Saa 7 yuko, aondoke, aendi nyumba. Sasa mimi namwacha mume wangu maombi ya nini? Yuko pale anakaa anasubiri. Aondoke. Sema mara moja tuingie kwenye maombi.
Jana nimeamua kusema hichi sababu naona kinafanana na somo.
Andaa sadaka.
Niliona tuko kwenye kanisa, hilo kanisa sitalitaja. Sasa wakati kwenye ile kanisa nikaona kuna waimbaji. Wale waimbaji kuna mchungaji.
Andaa vyombo vya sadaka.
Yule mchungaji nilimwona anawavuta waimbaji kwenye madhabahu, lakini anafanya nao nani?
Tuendelee kutoa sadaka.
Anafanya nao vitu vingine wa kiume.
Mchungaji wa kiume wa kike anawavuta nani?
Waimbaji anawavuta. Baadaye yule mchungaji alipofika muda wa kusimama kwenye neno, akawa yani aongee kitu chochote, akisema Bwana asifiwe, akaanza kusifia timu. Anaanza kusifia timu, alianza kusifia hizi timu za nje. Sasa wakati nimekaa pale nikasema kwamba mbona huyu mchungaji yani hakuna kitu chochote, alimaliza kama dakika 45 anazisifia tu timu za mpira na timu yake jinsi ambavyo imefanya vizuri.
Basi. Unaelewa kwa nini anafanya hivyo mchungaji? Hana ujasiri wa kuhubiri. Sababu hilo tendo la kuwavutia hivyo ni ishara fulani Mungu alikuwa anamwambia huyu. Na wachungaji tunapoanguka kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati, ndio tunakuwa hivyo. Kwa hiyo ukienda sehemu yoyote ukuta mchungaji yeye ni porojo tu, kila siku porojo tu, porojo tu, porojo, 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 amemaliza ibada. Anza kuweka alama kufuatilia maisha yake binafsi yakoje. Utagundua vitu vingi sana. Haleluya.